Ni lazima tuwasaidie wawekezaji wa kwenye viwanda vikubwa vya sukari ambavyo vimetengeneza ajira kwa Watanzania, namna ya kufacilitate business zao. Na leo nawashukuru sana Mheshimiwa Shehe pamoja na Baba Askofu kwa kunihakikishia kwamba hapa sijafanya dhambi na Mungu atanibariki kwa kumnyosha huyu injinia ambaye ameshindwa kusimamia daraja kumalizika. Na sasa nimepewa haya yote, maana yake ni maagizo ya viongozi wa dini, na katika maandiko yanasema yatakayofungwa duniani yamefungwa mbinguni. Sasa leo wamenifungulia, ole wako. Ndugu zangu, ninajua mambo ni mengi, kuna migogoro ya wakulima na wafugaji, kuna migogoro kati ya wakulima, mgogoro wa kijiji cha Rugera na Narco na mengine mengi. Nafahamu kuna bei ya kahawa, lakini bei ya kahawa inajulikana. Palipotokea corona, wanunuzi wa kahawa walikuwa kwenye lockdown kule Ulaya, hawatoki, wamefungiwa kwenye majumba yao. Kwa hiyo bei ya kahawa duniani imeshuka. Mtaanza kuniambia mbona Uganda bei ya kahawa ni kubwa, lakini jibu lake nalo ni rahisi, kwa sababu wanunuzi wa kule wanakuja kununua kahawa yetu ikiwa bado shambani. Huo nao ni ulanguzi ambao haukuwa mzuri. Unapouza kahawa yako kwa njia ya magendo, maana yake unaihujumu nchi. Maana yake siku moja hutakosa hela ya kujenga barabara. Maana yake utakosa hela siku moja ya kununua meli na kadhalika. Tutayasikiliza polepole. Lakini ninachowaomba ndugu zangu wakulima wa kahawa, msichoke kulima kahawa. Hili ni swala la muda, nina uhakika litatafutiwa ufumbuzi. Na ninamshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwenye hili, amekuwa akilisimamia vizuri. Mshirikiane naye, mshirikiane na viongozi ili kuyatafutia ufumbuzi masuala yote yanayokuwa na changamoto. Changamoto haziishi.